Unaona uzuri wa darasa hili, unaona uzuri wa darasa, faida kubwa kabisa tunapata. Kwa hiyo haki ya mwanamke kama alivyoeleza mwalimu hapa, kanukuu aya na hadithi. Kwa hiyo katika vile ambavyo amenukuu aya na hadithi havina challenge. Kwa hiyo ni wewe mwanamke, namna gani uko tayari kumtii Allah, uko tayari kumtii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sababu amenukuu aya, Mungu amesema hivyo. Wanaume kuwa juu ya wanawake ni amri ya Allah. Mungu amesema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake. Ni mambo ya usasa tu haya leo, na nyinyi mnataka mwe viongozi katika miji. Yaani mwanamke unataka ulazimishe wewe ndio una sauti ya juu zaidi ya mmeo, unakuwa umemkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo nyumba haiwezi kuwa salama. Yaani mkiachiwa nyumba nyinyi, nyumba yote inaongozwa na mwanamke, kila kitu anaongea yeye, msemaji sana yeye, kila kitu. Yaani mwanaume kishakuwa kwa mfukoni, hiyo nyumba haiko salama, kuanzia watoto, kuanzia malezi, kila kitu, mahitaji, kila kitu. Na leo imefikia mahali nyinyi mnataka mtuhudumie sisi. Mungu hajasema hivyo, sawa? Ndio Mungu amesema hata katika mahari tuwape mahari zenu, katika sura Nisa, yani kuna sura ya wanawake humu. Mungu kaeleza tuwape mahari yenu. Kama mtatupatia nyinyi kidogo katika mahari tuchukue tule, sio vibaya, lakini tukuoe, tunapokuleta nyumbani tutolee mahari. Kwa nini wewe tukutolee mahari? Wewe ni zawadi, sawa? Unaona? Kwa hiyo wewe ukifika nyumbani uwe chini ya mmeo, ndio Mungu amesema hivyo. Alafu katika mirathi mwanaume apate kikubwa, ndio mwalimu alikuwa anazungumza iko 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 eh? Wazungu hapa, sijui nyinyi mmeelewa. Nilitamani sana simama hapa watazame huko, lakini nikaona nimeshachelewa. Kwamba Mungu ndiye amesema hivyo katika aya, ni aya ya 10 sura Nisa. Aya Allah kaeleza kwa urefu zaidi namna gani mwanamke akiwa mmoja, akiwa wawili, Allah ametofautisha kabisa. Lakini hayo ndiyo maumbile, hiyo ndiyo dini. Na kweli utaona kwamba ukizidiwa kule kwa mmeo, si tunakuwa wote, huyu ameoa, dada ameolewa na mimi nimeoa, si ndio? Wazazi wetu si wataondoka kwa sababu ni wazee. Wakisha kufa hivi, wewe ukipata dharura kule unarudi kwa nani? Mseme nyinyi mliokwisha fiwa wazazi, ikitokea emergency hapo unakwenda wapi? Si kwa kaka yako. Kwa nini mnataka tugawane sawa? Lakini Mungu ameshasema mimi wa kiume ndio nichukue kingi, kwa sababu hiyo kwamba kesho wewe utazidiwa kule, utakuja kwangu mimi nitakulea kaka yako. Na hakuna kaka anakataa dada, huyo atakuwa amewekwa mfukoni na mkewe. Ni wachache kabisa anaweza kumkataa dada yake, labda dada nawe na matatizo. Kwa hiyo lazima sisi tuchukue kikubwa na wanaume wachukue kikubwa, na ndio Mungu ndiye amesema hivyo, na hapa hakuna challenge. Lakini leo utaona katika misiba ya Kiislamu wakianza kugawa vitu, unaona watoto wa kike nao haiwezekani hiyo, na mimi lazima sisi tupewe. Ajui kumbe anamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana mwalimu kutuletea mada hii, mada nzuri, lakini muda ni mfinyo, sijui itakuwaje. Dakika zangu zimekwisha najua. Asalamu alaykum warahmatullahi.